Kwa hivyo tumfurahie asubuhi ya leo kwa kuwa ni yeye yu pamoja nasi, yeye ndiye anatuongoza, yeye ndiye nguvu yetu na hata yeye ndiye kimbilio letu. Bwana asifiwe. Tumekuwa tukisoma kuhusu wana wa Israeli na tuliona kwamba Bwana alikuja na akanena na Abraham, akamtoa kutoka kwa watu wake na akamwambia Abraham amfuate yeye Mwenyezi Mungu, na ya kwamba Bwana atambariki. Na hakika Abraham alitii, alimfuata Mwenyezi Mungu kwa imani, na Bwana akambariki Abraham na kijana ambaye ni Isaac. Bwana asifiwe. Isaac tuliona kwamba alikuwa na watoto wawili, Esau na Jacob. Lakini Jacob naye ndiye alikuwa tena mwana wa ahadi. Bwana asifiwe. Jacob naye akawa na watoto 12. Na tunakumbuka kati yao kulikuwa na mmoja ambaye anaitwa Joseph. Wengine walimuonea wivu na wakamuuza Misri. Bwana apewe sifa. Na tuliona kwamba Joseph naye hata akiwa Misri, familia yake yote ilienda Misri sababu Joseph alikuwa ameinuliwa. Bwana asifiwe. Na Israel akaenda na akaishi Misri, na kwa miaka mingi waliishi kule Misri, 400 years. Tunaona kwamba wakafanywa watumwa kule Misri. Na walipofanywa watumwa kule Misri, Bwana akaja kupitia Musa na akawaokoa wana wa Israel kutokana na utumwa. Bwana asifiwe. Na walipookolewa kutokana na utumwa na walipokuwa sasa jangwani, ni kuelekea wanaelekea hadi nchi ya ahadi ambayo Mungu aliwaahidia. Sasa walikuwa njiani na tukaona wakafika mpaka mlima Sinai. Na hapo walipokuwa mlima Sinai, Bwana akawatokea, hata wakasikia sauti ya Mwenyezi Mungu, huyu ambaye alinena na Musa, wakamsikia akiwanenea na akiwapatia sheria zake, na wakaona maajabu hata kule jangwani. Na sasa wako bado pale Mount Sinai, wamekaa wakisikia kutoka kwa Mungu. Na hata wakaambia Musa, wewe enda sikia kutoka kwa Mungu na ukuje utuambie kile Mungu amekuambia. Na Musa bado sasa yuko pale mlima Sinai, Mungu akinena naye. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mpaka mahali tumefika bado tuko pale kwa mlima Sinai, Mungu bado akinena na Musa, bado akimwambia vile watafanya. Kumbuka ashawaambia hata chakula zile watakula, ameshawapatia mpaka sheria, amewapatia mambo mengi na hata amewatokea. Kwa hivyo hakuna mtu katikati ya Israel hajui ya kwamba Mungu yu pamoja nao. Bwana apewe sifa. Na hapo ndio tulikuwa tumefika pale mlima Sinai, bado Bwana akinena na wana wa Israeli. Kila wakati anaambia Musa, enda nena na wana wangu, waambie hivi, waambie hivi, waambie hivi. Na yale mambo Mungu anaambia Musa aambie wana wa Israeli, mengine ni yale yatakuja kufanyika watakapofika katika nchi ya ahadi. Kumbuka bado hawajapata nchi yao. Bado wako kule jangwani. Bwana apewe sifa. Wametoka kuwa watumwa. Kwa hivyo bado wao ni fresh kama watumwa, hata wanakumbuka vile kulikuwa kule Misri. Na sasa Bwana anawapatia sheria zake. Bwana bado anaendelea kuwanenea sababu anataka kutengeneza taifa kubwa kutoka kwa hawa watu. Bwana asifiwe. Ambao ilikuwa ni familia ya Abraham. Kisha abariki dunia nzima kupitia. Bwana apewe sifa. Na hapa bado wakiwa pale katika mlima Sinai, Bwana akazidi kunena na Musa. Hebu tusomee hapo katika kitabu cha Leviticus 25:1-2.
Nake Jehova akĩarĩria Musa o kũu kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai akĩmwĩra atĩrĩ, aria na ciana cia Isiraeli ũciĩre ũũ, hĩndĩ ĩrĩa mũgakinya bũrũri ũrĩa ndĩmũheaga-rĩ, bũrũri ũcio nĩũkagĩaga na thabatũ ĩkoniĩ Jehova.
Ati kisha Bwana akanena na Musa katika mlima wa Sinai. Bado wako pale mlima Sinai, na kumwambia, nena na wana wa Israeli uwaambie, hapo mtakapoingia katika nchi niwapayo, ndipo hiyo nchi itashika sabato kwa ajili ya Bwana. Kwa hivyo nchi itashika sabato kwa ajili ya Bwana. Kwa hivyo kutakuwa na mwaka ambao ni mwaka wa sabato. Bwana apewe sifa. Kama vile tuko na siku sita, Tutaenda siku 6, alafu siku ya 7 ni siku ya Sabato. Nao sasa wanaambiwa kuhusu mwaka wa Sabato. Bwana apewe sifa. Wanaambiwa sasa kuhusu mwaka wa Sabato, ni kumaanisha hesabu miaka 7. Ukihesabu miaka 7, sasa kama miaka 6 hivi, mwaka wa 7, huo mwaka sasa unaitwa mwaka wa Sabato. Bwana apewe sifa. Na huo mwaka wa Sabato ni pumziko maalum, ni mwaka wa kupumzika. Vile tunapumzika siku ya leo on a Sunday, wao wanapewa sasa mwaka wa Sabato. Ni kumaanisha mwaka huo wote ni mwaka wa kupumzika, hakuna kwenda shambani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wanaambiwa kuhusu mwaka wa Sabato. Na hapa kumbuka kwamba bado wamepiga kambi pale kwenye mlima Sinai. Na mwaka huu wanaambiwaje kuihusu? Hebu tuendelee.
Mũkahandaga mĩgũnda yanyu mĩaka 6, onayo mĩgũnda yanyu ya mĩthabibũ mũmĩcehage mĩaka 6, mũgĩcokagĩrĩria maciaro mayo. No rĩrĩ, mwaka wa mũgwanja ũgatuĩka mwaka wa thabatũ ya kũhurũkia bũrũri ũcio ki. Naguo ũguo nĩ ta kuuga thabatũ yamũrĩirwo Jehova. Mwaka ũcio ndũkanahande mũgũnda waku kana ũcehe mũgũnda waku wa mĩthabibũ. Irio iria itigarĩte mũgũnda mũkĩgetha ndũkanacoke gũcigetha mũcirĩe, o nacio thabibũ cia mũthabibũ waku ũcio ũtacehetwo.
Umefika ngapi? Afika 7.
Onacio thabibũ cia mũgũnda cia mũthabibũ waku icio itacehetwo ndũkanacitue ũcicokererie. Mwaka ũcio ũgatuĩka wa kũhurũkia bũrũri ũcio ki. Na rĩrĩ, irio cia maitĩka cia bũrũri wanyu ihinda rĩu rĩa thabatũ nĩcio ikamũtũũria, we mwene mwĩna ndungata yaku ya mũndũ mũrũme ona ya mũndũ wa nja, ona ndungata yaku ya mũcara, ona mũndũ wa kũngĩ ũrĩa mũikaranĩtie nake. Ningĩ nacio igatuĩka irio cia ũhiũ waku, ningĩ nocio igatuĩka irio cia ũhiũ waku, ona cia nyamũ iria ingĩ irĩ bũrũri waku.
Amen. Atipanda shamba lako miaka 6. So, miaka 6 lipelee shamba lako la mizabibu na kuyachuma matunda yake. Lakini katika mwaka wa 7 itakuwa ni sabato ya kustarehe kabisa kwa ajili ya hiyo nchi. Ni sabato kwa Bwana. Usipande shamba lako wala usipelee shamba lako la mizabibu. Hicho kimeacho chenyewe katika mavuno yako usikivune, wala zabibu za mizabibu isiyopelewa usizitunde. Utakuwa mwaka wa kustarehe kabisa kwa ajili ya hiyo nchi. Na hiyo sabato ya nchi itakuwa chakula kwenu, kwako wewe na kwa mtumwa wako na kwa mjakazi wako, kwa mtumishi aliyeajiriwa na mgeni wako akaaye pamoja nawe, na kwa hayawani wako na kwa wanyama walio katika nchi yako. Maungio yote yatakuwa ni chakula chako. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mwaka huu wa Sabato wanaambiwa hii mwaka huu wa Sabato itakuwa ni mwaka wa pumziko. Kwa hivyo hakuna kazi itakuwa ya kufanywa wakati huo, hakuna kupanda. Ni kama kusema sasa mtaacha shamba ipumzike. Bwana asifiwe. Mwaka huo wote shamba ipumzike. Wacheni kupanda, wacheni kwenda na kuvuna. Kazi ya kawaida ya kupanda na kuvuna isifanyike mwaka huo wa saba, kwa sababu nchi sasa inafurahia siku ya mwaka wake wa Sabato. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni mwaka hakuna kupanda chochote. And you can imagine hawa watu maisha yao, I mean, walikuwa wanapanda na kuvuna, kupanda na kuvuna, na sasa unaambiwa kama mkulima usipande. Bwana asifiwe. Usipande mwaka huo wote. Kwa hivyo inamaanisha itakuwa ni kama mwaka ambao mnaamini Mungu for whatever provision. Bwana apewe sifa. Hakuna kupanda, hakuna kufanya kazi yoyote pale, mnaacha shamba ipumzike. Udongo urudishe rotuba yake, yani nutrients sasa zirudi hata kwa shamba. Bwana asifiwe. Kwa hivyo msitumie shamba, msizidi kunyonya hiyo shamba na kuimaliza kabisa. Wanaambiwa sasa ipatieni mwaka mmoja shamba ipumzike. Bwana apewe sifa. Bwana anawaambia Wana wa Israeli. Anaambia Musa, ambia wana wa Israeli hivi, ati itakuwa ni sabato ya kustarehe kabisa kwa ajili ya hiyo nchi, ni sabato kwa Bwana. Usipande shamba lako wala usipelee shamba lako la mizabibu. Kwa hivyo hata usiende kufanya pruning, ati unaenda kufanya kazi kwa shamba, wachana nayo vile ilivyo. Bwana apewe sifa. Usivune, usifanye kazi yoyote kabisa. Kwa hivyo kuvuna kwa kawaida ile ati mtu upanda, unaenda unavuna na kuweka kwa magala yako, hiyo isifanyike mwaka huo wa sabato. Bwana apewe sifa. Ati hiyo sabato na hiyo sabato ya nchi itakuwa chakula kwenu, kwako wewe na kwa mtumwa wako na kwa mjakazi wako. In fact, kuna wakati waliambiwa kile kinamea wildly tu huko, hiyo mnaweza kula. Bwana asifiwe. Lakini hakuna kupanda na kuvuna, hiyo ya kawaida. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni nchi iwachiliwe, nchi ipumzike. Nyinyi mko na siku yenu ya sabato, siku moja kwa wiki ya sabato. Sasa nchi nayo pia iwe na siku yake ya sabato. Bwana asifiwe. Na hivyo ndivyo Bwana anaambia Musa, nena na wana wa Israeli waambie hivyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hebu tuendelee.
Nawe nĩũgatara mĩaka ĩyo ya thabatũ mũgwanja, o ĩyo ya kũhurũka ki, naguo ũguo nĩ ta kuuga ihinda rĩa mĩaka 7 maita 7, nĩguo ihinda rĩa mĩaka ĩyo 7 ya thabatũ ĩhinge mĩaka 49. Hĩndĩ ĩyo nĩũkahuhithia coro mũno mũthenya wa 10 wa mweri wa 7, o mũthenya ũcio wa kũhorohanĩria-rĩ, nĩguo ũkahuhithia coro ũiguo kũndũ guothe bũrũri waku. Naguo mwaka ũcio wa 50 ũwamũrĩre Jehova, na mũheane ũhoro bũrũri wanyu kũndũ guothe harĩ andũ othe wa atĩ ũhoro wa kuohoranwo nĩ mũkinyu. Naguo mwaka ũcio mũũtue wa Jubilii. Nao andũ othe, mũndũ o mũndũ wanyu ahũndũke acoke kũrĩa agwatĩte igai rĩake, na mũcoke mũndũ o mũndũ kũrĩ andũ ao.
Amen. Ati nawe sasa wameambiwa watasherekea mwaka moja ambao ni mwaka wa kupumzika. Hiyo mwaka huo iwe mwaka wa sabato. Tena wanaongezewa na Bwana anasema, nawe utajihesabia sabato 7 za miaka, maana miaka 7 mara 7 ni siku za sabato 7 za miaka kwenu, maana miaka 49. Bwana apewe sifa. In short, wanaambiwa sasa after 7 years kuna mwaka wa saba, after 6 years mwaka wa 7 ni mwaka wa sabato. Bwana asifiwe. Haya, after another 7 years tena hiyo ni mwaka mwingine wa sabato. Bwana apewe sifa. After another 7 years mwaka mwingine tena ya sabato. Sasa hizo sabato wanaambiwa wahesabu sabato hizo 7. Bwana apewe sifa. After mmekuwa na miaka 7 ya sabato, hiyo mwaka sasa itakayofika ni wiki ngapi hizo? Yaani sio ni miaka ngapi? Itakuwa 49. Bwana asifiwe. Kwa wale ambao wangependa kufanya hesabu kidogo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo itakuwa ni miaka 49, sababu tukihesabu after 7 years hiyo ni mwaka mmoja wa sabato. After another 7 years huo ni mwaka mwingine wa sabato. Hiyo ni 14. Kwa hivyo tukienda hivyo mara 7 zitakuwa 49 years. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anaambiwa after 49 years, the 50th year, mwaka sasa wa 50, hiyo mwaka ndio wanaambiwa itakuwa ni mwaka wa Jubilee. Bwana apewe sifa. Ati ndipo utakapo ipeleka pande zote hiyo baragumu. Kwa hivyo hiyo baragumu yenye sauti kuu siku ya 10 ya mwezi wa 7, katika siku hiyo ya upatanisho mtaipeleka baragumu katika nchi yenu yote. Kwa hivyo sasa kwanza ni after 49. Tuhesabu sabato 7 itakuwa ni miaka 49. Kwa hivyo after 49 years. Wacha tupatie kama mfano. Let us assume 1975. Bwana asifiwe. Tu assume tu tunaanzia 1975 ndio tuweze kuona hiyo picha. Kwa hivyo kama tunaanzia 1975, hesabu miaka 49 Kutoka 1979 itakuwa, I mean 1975. Tukihesabu miaka 49 itakuwa ni mwaka gani? Wanafunzi wako wapi wale? Wale tunaona hapa asubuhi. Wale chipukizi form 4. From 1975 tukiongezea miaka 49 tutakuwa mwaka gani? 2024. Wazazi wamewasaidia. 2024. Kwa hivyo wanaambiwa sasa, kama tulikuwa 1975 tunahesabu miaka 49, alafu sasa tuko 2024. 2024 tunaambiwa tungoje siku ya 10 mwaka mwezi wa 7. Sasa kama July 10, Bwana asifiwe, of 2024. Mwaka huo, kumbuka tulisoma mbeleni tukaona mwezi wa 7 siku ya 10 kuna sherehe fulani walikuwa washerekee. Tunakumbuka hiyo sherehe, the Day of Atonement, ile tuliita Yom Kippur. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo siku hiyo ikifika sasa, kama 2024 Julai, ndio wanaambiwa wapige baragumu siku hiyo. Ati ndipo mtakapoipeleka pande zote hiyo baragumu yenye sauti kuu siku ya 10 ya mwezi wa 7 katika siku hiyo ya upatanisho, Day of Atonement, mtaipeleka baragumu katika nchi yenu yote. Na mwaka wa 50, sasa hapo tuko 2024, mwaka wa 49th year. Sasa tukiingia 2025 kutoka 75, sasa hii ni mwaka wa 50. Bwana apewe sifa. Sasa mwaka huu sasa tuna assume ni hii mwaka sasa wa 2025. Si ati hivyo ndio tunachukua kama mfano. Sasa kama mwaka huu wa 2025 ni exactly 50 years kutoka 1975. Kwa hivyo kuna tangazo itafanywa mwaka huu wa 2025 sababu miaka 50 zimepita. Wanaambiwa sasa mwaka wa 50 mtautakasa mwaka huo na kupiga mbiu ya kuachwa mahuru katika nchi yote kwa watu wote wanaokaa, itakuwa ni yubilii kwenu, nanyi kila mtu atairudia milki yake mwenyewe, nanyi mtarejea kila mtu kwa jamaa yake. Bwana asifiwe. Mwaka huo wa 50 utakuwa ni jubilii kwenu. Msipande mbegu wala msivune kitu hicho kimeacho chenyewe, wala msizitunde zabibu za mizabibu isiyopelewa, kwa kuwa ni yubilii. Utakuwa mwaka mtakatifu kwenu, mtakula maongeo yake yatokao shambani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hiyo mwaka wa jubilee, after every 50 years, after every 49 years wapige watatangaza. Alafu sasa the 50th year ikifika, hiyo mwaka itakaswe iwe ni mwaka wa jubilee. Bwana apewe sifa. It is the year of jubilee. Na wanaambiwa kwa mwaka huo utakuwa ni wakati wa kuachwa huru. Bwana apewe sifa. Mtapeleka baragumu katika nchi yenu yote, na mwaka wa 50 mtautakasa na kutangaza uhuru watu wote katika nchi. Kwa hivyo mwaka huo itakuwa ni mwaka wa kutangaza uhuru kwa watu wote katika nchi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo for Israel inamaanisha wakihesabu miaka hiyo, the 50th year ikifika, itakuwa ni wakati sasa wa kutangaza ya kwamba watu wako huru. Bwana asifiwe. Wataenda round wakitangaza kuachiliwa kwa watu, uhuru kwa kila mmoja katika nchi hiyo. Bwana apewe sifa. Uhuru watu wote katika nchi itakuwa ni mwaka wa jubilii kwenu, na kila mtu atarudia milki yake, kila mtu atarejea kwa jamaa yake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo utakuwa ni jubilii. Mwaka huo wa jubilii mtairudia kila mtu milki yake. Bwana asifiwe. Kila mtu atarudi kwa milki yake. Kwa hivyo wakati huo ni wakati tena wa kuwekwa huru. Ni kumaanisha kama mtu alikuwa ni mtumwa, kama wewe ulikuwa ni slave wakati huo, mwaka wa jubilee ukifika, wewe umewachiliwa. Bwana asifiwe. You are no longer a slave, uko free kurudi kwenu. Bwana apewe sifa. Haya, tena kila mtu arudi kwa miliki yake. Ni kumaanisha kama mlikuwa na shamba yenu, Kumbuka mwaka ile tunachezea ni from 1975 mpaka 2025. Tunatumia hiyo tu ndio tuweze kuona hiyo picha. Kwa hivyo in between 1975, ikiwa kuna mtu kwenu, awe ni uncle ambaye aliuza shamba, awe ni baba yako aliuza shamba, awe ni mtu wote kwenu mliuza shamba yenu ile ambayo mlipatiwa na guka guka, Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kama ilikuwa imeuzwa, mwaka wa Jubilee ikifika sasa, tunachukua kama leo, utaamka na urudi kwa shamba yenu. Bwana asifiwe. Ni kumaanisha utaingia pale na mwenye anaishi hapo ataamka atoke. Bwana asifiwe. Umerudishiwa kilichokuwa chako. Familia yenu imerudishiwa mali yake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo siku hiyo ya Jubilee, na yule ambaye, kumbuka tulikuwa tumesoma kuhusu watu kujipeana. Labda mtu amelemewa kimaisha, imefika mahali ameenda amekuwa mtumwa, ama hakuweza kulipa deni akafanywa mtumwa. Bwana asifiwe. Mwaka wa Jubilee ukifika, ataamka na kutoka na kurudi kwake. Bwana asifiwe. Sababu hiyo wakati ni wa watu wote kutangaziwa uhuru. Bwana asifiwe. Na watu kuamka na kurudi kwa milki zao. Ni kumaanisha any mistake imefanyika from 75 in between. Muliuza shamba, labda mlikuwa na madeni school fees nini, mkauza shamba. Bwana asifiwe. Jubilee ikifika haijalishi, shoka kwako. Bwana asifiwe. Shamba ni yenu na Bwana amewatengenezea hivyo wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Ati after every 50 years. Kwa hivyo ni kumaanisha hata kama ni wajukuu wamekuwa wakitaabika ni nini? Anko fulani alienda akachukua title akauza shamba. Sasa hatuna mahali. But Jubilee ikifika, hiyo ndio ilikuwa shamba yenu, rudini. Bwana asifiwe. Na mwenye yuko pale ataamka, ataondoka. Sheria ambayo Musa amepewa. Hiyo wakati ni wa kutangazia watu uhuru na watu warudi kwa jamaa zao. Bwana asifiwe. Rudi kwa watu wenu, rudi kwa shamba yenu, rudi kwa mali yenu, rudi kwa kile ambacho mlibarikiwa nacho. Bwana asifiwe. Ni kama reset. Ukiona vile mtu reset, factory setting, unarudi tena kwa vile ilivyokuwa mbeleni. Bwana apewe sifa. Na sasa hiyo ndio Bwana anaambia Musa, wana wa Israeli, hiyo itakuwa ni Jubilee. Kwa hivyo watafurahia hiyo kama kitu kinaitwa Jubilee. Bwana apewe sifa. Haya, hebu tusomee umesoma? Tumesoma mpaka 13 eh? Mpaka 10. Usoma mpaka 13.
Mwaka ũcio wa 50-rĩ, mwaka ũcio wa 50-rĩ, nĩguo mũgatua wa Jubilii, mũtikanahande irio kana mũgethe irio iria igũtigwo mũgũnda mũkĩgetha, kana mũcokererie thabibũ cia mĩthabibũ ĩyo ĩtacehetwo. Nĩgũkorwo mwaka ũcio nĩguo wa Jubilii, na nĩũkonagwo wĩ mwamũre nĩ inyuĩ. Irio cia maitĩka-rĩ, nocio mũkarĩaga. Mwaka ũcio wa Jubilii-rĩ, andũ othe mũndũ o mũndũ wanyu nĩacoke kwao kũrĩa aagwatire igai.
Amen. Mundu wanyu acoke kwao kuria agwatire igai.
Igai.
Kwa hivyo kwa kuwa ni Jubilee, utakuwa mwaka mtakatifu kwenu. Mtakula maongeo yake yatokayo shambani. Mwaka huo wa Jubilee mtairudia kila mtu milki yake. Kwa hivyo rudi kwenu. Bwana asifiwe.
Amen.
Chakula kile mtakula ni ile ambayo labda mlipanda zamani, hiyo bado ndio mtaendelea kula. Hakuna kupanda tena na kuvuna. Bwana asifiwe. Kumbuka mwaka wa 49, sema sasa kama 2024 ambao ndio mwaka wa 49, hiyo sasa ni Sabato, mwaka wa Sabato. Bwana asifiwe. Kumbuka hakuna kupanda mwaka huo wa 49 sababu ni mwaka wa Sabato. Haya, tukienda mwaka wa 50 tena mwaka huo hakuna kupanda sababu hiyo ni mwaka wa Jubilee. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa tuna miaka mbili zimefuatana, wakulima hawapandi. Bwana asifiwe. Hawakupanda 2024 sababu 2024 ndio ilikuwa mwaka wa saba. Bwana apewe sifa. It was a Sabbath year. Bwana apewe sifa. Na sasa the 50th year bado ni Jubilee. Bwana asifiwe. Hata hiyo mwaka hakuna kupanda mwaka huo. Kwa hivyo tunaona miaka mbili biashara zimesimama. Kumbuka biashara wakati huo ni wa kupanda na kuvuna. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo miaka mbili sasa Hakuna kazi yoyote wamefanya. Wanaambiwa mwaka huo hakuna kupanda chochote. Hebu tuendelee. Oh, umefika 13 eh?
13.
Aha.
Na rĩrĩ, ũngĩkenderia mũndũ no 14. Na rĩrĩ, ũngĩkenderia mũndũ ũrĩa ũngĩ gĩthaka kana ũgũre gĩthaka harĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ-rĩ, mũtikanahenanie o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. No atĩ ta ũrĩa mĩaka ĩkoragwo ĩthirĩte thutha wa Jubilii, ũguo noguo ũgatua thogora hĩndĩ ya kũgũra gĩthaka kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. O na ningĩ o ta ũrĩa imera cia kũhanda irio igakorwo itigarĩte-rĩ, ũguo noguo mũndũ ũrĩa ũngĩ agatua thogora hĩndĩ ĩrĩa egũkwenderia mũgũnda.
Amen. Kwa hivyo mwaka huu wa Jubilee tunaona kwamba ni wakati wa uhuru, ni wakati wa urejesho, ni wakati wa haki. Bwana apewe sifa, sababu kama unarudia shamba yenu ni kumaanisha hauwezi poteza shamba. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu amewabariki kiwango kwamba kabila fulani haiwezi poteza shamba. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sababu tukiangalia hata siku ya leo kuna watu wengi wanalia shamba zao wamepoteza, wameuzia watu wale wamekuja, watu wakajenga apartment, mtu akapoteza shamba yao, pesa akaharibu, akabaki hivi. Bwana asifiwe. Lakini kama tungekuwa wakati huu wa Israeli, wewe ambao umeuza shamba, hata kama aliuza na akakunywa, bado atarudi kwao na kupiga mlango, miaka 50 imefika, shamba yetu turudishie. Bwana asifiwe. Na sasa hiyo wako na watoto wamekuja kuwagawia hiyo shamba, na yeye ndiye aliuza akaharibu pesa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona kwamba hii jambo inahakikisha ya kwamba hakuna familia ya Kiisraeli itaingia kabisa katika umaskini. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo inamaanisha hakuna kabila ama familia fulani sababu ya kuuza au mtu amefanya kitu kibaya ameuza shamba yao, hawataingia kwa umaskini. Sababu 50 years ikifika, watoto watarudi na kuenda kwa shamba yao. Bwana asifiwe. Na warudishiwe shamba ambayo ni yao. Again, hii inamaanisha kwamba hakuna mtu atakaa katika utumwa milele. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama wewe ni Muisraeli, hautakaa mtumwa milele. Umefanywa mtumwa sababu haukuwa na pesa, lakini ikifika miaka 50 haijalishi uachiliwe. Bwana asifiwe. Hata kama umefanywa mtumwa 2020, 2025 ikifika wewe uko huru. Bwana asifiwe. Again, inazuia vile tunaona matajiri saa zingine kununua hii, kununua hii. Kumbuka matajiri wanaweza nunua shamba na mashamba mengi, mashamba makubwa. Bwana asifiwe. Lakini katika hii tunaona inazuia watu kuja na kujichukulia mashamba makubwa na kuwafinyilia wengine. Kwa hivyo tajiri haezi kununua na kununua na kununua na kuwa mkubwa na wengine kupoteza. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo inazuia watu kukusanya ardhi kubwa. Bwana asifiwe. Sababu itafika wakati warudishe. Again, ilikuwa ni wakati wa upatanisho na wakati wa kufanywa upya. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati tena wa kumtumainia Mungu, sababu kumbuka the 49th year and the 50th year hakuna kupanda. Kwa hivyo wakati huu ni mtumainie Mungu kwa chakula chenu. Bwana apewe sifa. Na tena ilikuwa ni wakati Mungu amewapatia wapumzike. Bwana asifiwe. Mwaka huo hakuna mkulima anaenda kulima, ni wakati wa kupumzika. Sasa kwa hivyo ni kama kusema kama the last one ilikuwa 75, 2025 vile tuko hivi sasa hakuna kwenda shambani. Bwana asifiwe. Hakuna kazi inaendelea, watu wote wako na one whole year ya kupumzika. Bwana asifiwe. Shamba zimepumzika, ng'ombe hawafanyi kazi, hata wanakula bure tu huko, wanaweza ingia kwa mashamba wakikula kile wanataka. Bwana asifiwe. Sababu nchi imewachiliwa ipumzike. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo watu watakuwa wakupumzika na watu watakuwa sasa wakutumainia Mungu awapatie. Bwana asifiwe. Umesoma 14 eh?
Yeah.
Ati kama ukimuuzia jirani yako chochote au kununua chochote mkononi mwa jirani yako, msidanganyane wenyewe kwa wenyewe. 15 nasema kwa hesabu ya miaka iliyo baada ya Jubilee ndivyo utakavyonunua kwa jirani yako, na kama hesabu ya miaka ya mavuno ndivyo utakavyo wauzia wewe. Bwana asifiwe.
Kwa hivyo msidanganyane hata mnapouziana shamba. Alafu bei ya shamba hata kama unauza itakuwa kulingana na miaka iliyobaki mpaka Jubilee ifike. Tuseme unanunua shamba na umeinunua 1976. Hiyo shamba itakuwa ni bei ghali. Bwana asifiwe. Sababu ni kumaanisha kutoka 76 mpaka 2024 hiyo shamba ni yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo itauzwa ghali. Lakini mtu akikuja kwako labda 2020 aseme niuzie hii shamba, mtahesabu kutoka 2020 mpaka 2025 wakati shamba itarudi, hiyo ni miaka ngapi? Na mavuno ya hiyo miaka ni ngapi? Kwa hivyo bei yake itakuwa ni kidogo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kama kusema Israel hata wakati walikuwa wanauza na kununua shamba, sio kuuza, ni kama kukodisha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kile kinapeanwa ni kama kukodishwa, unakodishwa shamba, sio kuuziwa, unauziwa. Usije ukaimiliki iwe ni yako na wale walikuwa hapo wataabike. Bwana asifiwe. Mungu hakutaka watu wake wataabike. Kwa nini? Sababu already ameshawabariki. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo itahesabiwa ni miaka ngapi imebaki. Kwa hivyo ni kama unauziwa tu mavuno ile ungevuna kwa hiyo shamba, kwa hiyo miaka ambayo imebaki mpaka Jubilee ifike. Sababu Jubilee ikifika utarudisha. Bwana asifiwe. Haya, hebu endelea. 15 to 17.
No atĩ o ta ũrĩa mĩaka ĩgakorwo ĩthirĩte thutha wa Jubilii, ũguo noguo ũgatua thogora hĩndĩ ya kũgũra gĩthaka kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. O na ningĩ o ta ũrĩa imera cia kũhanda iria igakorwo itigarĩte-rĩ, ũguo noguo mũndũ ũrĩa ũngĩ agatua thogora hĩndĩ ĩrĩa egũkwenderia mũgũnda.
Ati kwa hesabu ya miaka iliyo baada ya Jubilee ndivyo utakavyonunua kwa jirani yako, na kama hesabu ya miaka ya mavuno ndivyo atakavyokuuzia wewe. Kwa hivyo bei ya shamba inalingana na imebaki miaka ngapi Jubilee ifike. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama imebaki miaka mingi, basi bei ya shamba iko juu. Kama imebaki miaka chache Jubilee ifike, bei ya shamba inakuwa ni kidogo. Bwana apewe sifa. Kama hesabu ya miaka ilivyo ni nyingi, ndivyo utakavyoongeza bei yake, na kama hesabu ya miaka ilivyo ni chache, ndivyo utakavyopunguza bei yake. Kwani yeye akuuzia mavuno kama hesabu yake ilivyo. Wala msidanganyane, lakini utamcha Mungu wako, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata wakati mnauziana, muwe very honest, msidanganyane, mumche Mungu. Bwana asifiwe. Haya, hebu tuendelee. 18 soma mpaka 22.
Tondũ ũcio
Ama soma mpaka 21.
tũũrai mũrũmĩtie irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo, o na mũrũmie matuĩro makwa ma ciira, mwĩkage o ta ũrĩa matariĩ, na nĩmũgatũũra bũrũri ũcio ndĩmũheaga mũtarĩ ũũru ũkũmũkora. Naguo bũrũri ũcio nĩũgaciara maciaro maguo, na inyuĩ mũmarĩe mũhũne, na mũikare kuo mũtarĩ ũũru ũkũmũkora. Na rĩrĩ, mũngĩkoria ũũ, atĩrĩrĩ, mwaka wa mũgwanja-rĩ, tũkaarĩa kĩ? Kuona atĩ gũtirĩ irio tũkahanda, kana tũcokererie magetha o na marĩkũ. Menyai atĩ nĩngatũma kĩrathimo gĩakwa kĩmũkinyĩre mwaka wa ĩtandatũ wa mwaka ũcio irio cia kũigana mĩaka 3 nĩikoneka.
Amen. Ati kwa sababu hii zitendeni amri zangu. Sasa Bwana amewaambia kuhusu Jubilee. Tena anawaambia tendeni amri zangu, mkazishike hukumu zangu na kuzifanya, nanyi mtakaa katika hiyo nchi salama. Nayo nchi itazaa matunda yake, nanyi mtakula na kushiba na kuketi humo salama. Bwana asifiwe. Bwana anawaambia kama watashika amri zake. Kumbuka mambo haya anawaambia wafanye watakapofika katika nchi yao. Na wanaambiwa kwamba kama watafuata, kama watatenda vile Mungu anawaambia watende, ati wanaambiwa mkishika hukumu zangu na kuzifanya, mtakaa katika hiyo nchi salama. You will be peaceful kwa hiyo nchi. Bwana asifiwe. Kumbuka ndio kunaweza kuwa na maadui, lakini wanaambiwa na Bwana watakuwa na amani kwa hiyo nchi.
Tena wanaambiwa nayo nchi itazaa matunda yake, nanyi mtakula na kushiba na kuketi humo salama. Tizama kile Mungu anawatakia watoto wake. Bwana asifiwe. Wakae kule kwa nchi hiyo, wakule, washibe na wakae salama. Bwana asifiwe. Na anasema hiyo nchi itazaa matunda. Kwa hivyo mko katika nchi ambayo mkipanda inazaa. Bwana asifiwe. Na hivyo ndivyo Bwana anawaambia kuhusu nchi hiyo watakaoingia na kuishi kule. Ati na kama mkisema, je, mwaka wa saba tutakula nini? Angalieni, hatutapanda mbegu wala kukusanya maongeo yake maongeo yetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Bwana anasema, je, mkisema mwaka wa saba tutakula nini? Angalia, hatutapanda mbegu wala kukusanya mavuno yetu, tutakula nini? Bwana asifiwe. Sababu ikiwa mwaka wa sita, ikifika mwaka wa sita, mwaka wa saba hampandi kitu. Sasa watu watauliza, na Bwana ndiye anasema mkiuliza hiyo swali, sababu I'm sure kuna wale watafikiria hivyo. Hata wakati Musa labda alikuwa akiwaambia, kuna mtu labda alikuwa akifikiria Dr. Yeke. Bwana asifiwe. Ndio unatuambia, lakini tukule nini? Musherekee miaka hiyo na hakuna kitu mumepanda, mtakula nini? Bwana asifiwe. Kwa hivyo Bwana ni kama already anajibu swali ambao anajua wanadamu watauliza. Bwana asifiwe. Na mkiuliza hiyo swali, ndio Bwana anasema, sababu already anajua hiyo swali itaulizwa. Ati na kama mkisema, je, mwaka wa saba tutakula nini? Angalieni, hatutapanda mbegu wala kukusanya maongeo yetu. Yaani hatupandi wala kukusanya mavuno yetu. Ndipo nitawaamria baraka yangu iwe juu yenu mwaka wa sita, nayo utazaa matunda hesabu ya miaka mitatu. Bwana apewe sifa. Bwana anasema on the sixth year ndio mtateta mseme tutakula nini, lakini anawaambia kama mtafuata vile nawaambia, mwaka wa sita ukifika, ile harvest mtatoa hiyo mwaka itakuwa ni harvest ya miaka 3. What you would have harvested miaka 3, mta harvest na hiyo mwaka moja wa sita. If mtafuata kile nawaambia. Kwa hivyo mtapata ya kutosha ya kukula mwaka wa saba, ya kukula mwaka wa nane. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mtakuwa na ya kutosha, na hata mtakuwa na hata ya mwaka wa tisa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mkifuata, anasema yeye Bwana ataamuru baraka. Bwana asifiwe. Yaani ni kama unafanya kazi miaka hiyo yote, but God anaweza fanya you only work for 1 year na kile umepata imekutosha miaka kadha wa kadha. Bwana apewe sifa. Na anawaambia hiyo mwaka moja mmefanya kazi, nitawapatia baraka ya miaka 6. Ndipo nitawaamria baraka yangu iwe juu yenu mwaka wa sita. Kwa hivyo mwaka wa sita kazi yote ile wanafanya sio ya kawaida. Bwana asifiwe. Kupanda kule wanapanda, kuvuna vile wanavuna mwaka wa sita sio ya kawaida. Bwana asifiwe. Mahali umepanda unaona unavuna zaidi ya kile ulikuwa una expect. Bwana apewe sifa. Sababu ni Mungu ameamuru baraka. Bwana asifiwe. Kusema kweli, ndugu na dada, ni bora kutegemea Mungu. We might think akili yetu ndio inatupatia mavuno, bidii yetu ndio inatupatia mavuno. Tazama hapa, unataka kublame Mungu na kumwambia ona, sifanyi kazi nitakula nini? Lakini anakuambia mimi nitaamuru baraka. Kile utapata mwaka wa sita utaikula the seventh year, utaikula the eighth year, utaikula mpaka the ninth year. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mkisema, je, mwaka wa saba tutakula nini? Angalieni, hatujapanda na hatujakusanya mavuno yetu. Nitawaamria baraka yangu iwe juu yenu mwaka wa sita, nayo nchi itazaa matunda ya kutosha miaka 3. Bwana asifiwe. Hebu endelea.
Mwaka wa ĩnana nĩguo mũgacoka kũhanda irio, na mũrĩage maciaro ma mũgũnda ma mũthithũ wanyu ũrĩa mweigĩire mbere ĩyo, o nginya mwaka wa kenda rĩrĩa maciaro maguo magacoka kuoneka.
Bwana asifiwe. Ati mwaka wa 8 Mtapanda mbegu. Kwa hivyo the eighth year sasa mtapanda mbegu na kuyala yale matunda akiba hiyo ya zamani, hata mwaka wa kenda, hata matunda yake yatakapoletwa ndani. Bwana asifiwe. Mtakula hiyo akiba ya zamani. Kwa hivyo whatever umebarikiwa nayo on the sixth year, utaikula mpaka the ninth year. Bwana asifiwe. God will command a blessing. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hebu soma 23.
Nacio ithaka itikendagio o kwendio, biũ, nĩ ũndũ bũrũri ũcio nĩ wakwa. Nĩ gũkorwo inyuĩ mũtũũraga ta mũrĩ ageni akwa, o na ta mũrĩ ahoi a gũtũũrania na niĩ.
Ati nayo nchi haitauzwa kabisa kabisa, kwani nchi ni yangu mimi, maana ninyi ni wageni na wasafiri wangu. Bwana asifiwe. Amewaambia, kumbuka kuna Jubilee, nchi irudi, na Bwana anawaambia hiyo nchi haitauzwa. Bwana asifiwe. Sababu nchi sio ya Waisraeli. Hivyo ndiyo anawaambia sio yenyu hii nchi, hii nchi ni yangu. Bwana asifiwe. Mungu mwenyewe anasema nchi yenyewe ni yangu, nyinyi ni wageni wangu. Bwana asifiwe. Ni kama nimewapatia mahali pa kukaa, sio penyu pa kuuza. Bwana asifiwe. Na hata ni makosa vile Israel wamefanya kwamba wamekuwa wakiachia mataifa wale wanateta. Wale wakiteta Israel wanawaachia nchi, sio yao ya kupeana. Bwana asifiwe. Mungu ndiye amewapatia, sio yao. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na sababu sio yao, hawafai kupeana hata nchi moja ya nchi ya Mungu. Bwana asifiwe. Yaani mnaishi kwa nchi ambayo mnajua nyinyi ni Mungu ndiye amewapea, na yeye anasema sio yenu, ni yangu. Bwana asifiwe. It is his land. Meaning if you visit, ukikanyaga pale uko kwa nchi ya Mungu. Bwana apewe sifa. Ile yeye amepatia hawa wakae, hawa watu wake amewapea wakae hapo, but amewaambia hamtaiuza. Na ndio unaona hata vile walitawanyika wakaenda manchi mbalimbali, bado wamerudi kwa hiyo nchi. Bwana asifiwe. Kwa miaka mingi hawakuwa kule Israel, walikuwa wametawanyika. Bwana asifiwe. Lakini wamerudi kule na bado ni nchi yao. Ile, I mean, ni nchi ambayo Mungu, ni nchi ya Mungu ambayo Mungu amewapea wakae. Bwana asifiwe. Nchi haitauzwa kabisa kabisa, kwani ni yangu mimi, maana ninyi ni wageni na wapangaji wangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu ndiye mmiliki mkuu wa nchi ya Israeli. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata watu wanapopigana nao, mnajaribu kuchukua nchi ambayo si hata sio ya hawa watu mnapigana nao, ni ya Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe. Hata hawa wawe wachafu namna gani, sio yao nchi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ardhi haikupaswa kuchukuliwa kama bidhaa ya kununuliwa na kuuzwa kwa kudumu. You cannot permanently sell, but unaweza kodisha miaka fulani alafu irudi. Bwana asifiwe. Anawaambia ni nchi yake, hawataiuza. Hebu endelea 24.
Na rĩrĩ, bũrũri wothe ũrĩa mwĩgwatĩire ũgatuĩka wanyu-rĩ, nĩmũrĩtĩkagĩra atĩ ithaka icokage gũkũũrwo.
Soma mpaka 28.
Na
Yapi mpaka 25.
rĩrĩ, mũrũ wa thoguo angĩkĩara nake endie gĩcigo gĩa gĩthaka kĩrĩa agwatire gĩgĩtuĩka gĩake-rĩ, mũndũ wa nyũmba ya ũrĩa mũndũ wa nyũmba yao ũrĩa mũkuhanĩrĩirie nake nĩoke akũũre gĩthaka kĩu mũrũ wa ithe endetie.
Nanyi mtatoa ukombozi kwa ajili ya nchi katika nchi yote ya milki yenu. Kwamba nduguyo amekuwa maskini na kuuza sehemu ya milki yake, ndipo jamaa yake aliye karibu naye atakuja naye ataikomboa ile aliyoiuza nduguye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata mtu akiuza shamba na iwe imeenda, labda mtu alikuwa na shida ya pesa akauza, ndugu yake anaweza kuja na kuikomboa ile ambayo huyu ameuza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama huyu ameuza shamba, ameuza labda milioni 5, wewe ukija pale unaweza kuikomboa, upeane milioni 5, shamba irudi. Bwana apewe sifa. Yule hatakataa aseme hapana, nataka kuishi hapa, lazima itarudi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mtu anaweza rudi na kukomboa, mtu wa familia hiyo anaweza rudi na kukomboa kile ambacho kiliuzwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hakuna ardhi itapotea. Kwa hivyo kama Mungu amebariki watoto wa watoto wako, Umeuza shamba bado itarudia hao watoto wa watoto wako. Bwana asifiwe. Hawatapotelewa na baraka ambayo Mungu amewabariki. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama kabila ya Benjamin iko na shamba ni yao, kama kabila ya Juda iko na shamba ni yao. Bwana asifiwe. Ile waligawiwa, sababu tutaona wakati itafika tuone Joshua akigawa hiyo mashamba, kile hao waligawiwa ni yao na haiuzwi. Bwana apewe sifa. Hebu tuendelee.
Na rĩrĩ, hihi mũndũ angĩkorwo atarĩ na mũndũ wao ũngĩhota gũgĩkũũra, nake we mwene acoke atonge, one indo ciiganĩte cia gũgĩkũũra, nĩatare mĩaka ĩrĩa ĩhĩtũkĩte gwata hĩndĩ ĩrĩa kĩendirio, agĩcokerie mũndũ ũrĩa endeirie gĩthaka kĩu indo ciiganĩire mĩaka ĩrĩa ĩtigarĩte mwaka wa Jubilii ũgĩgakinya, agĩcoke gũtũũra gĩthaka kĩu kĩarĩ gĩake. No rĩrĩ, angĩkorwo ndangĩhota kuona ũndũ wa gwĩka wa gũtũma kĩmũcokerere-rĩ, hĩndĩ ĩyo gĩthaka kĩu endirie kĩrĩtũũraga kĩrĩ o kĩa mũndũ ũrĩa wakĩgũrire o nginya hĩndĩ ĩrĩa mwaka wa Jubilii ũgakinya. Nayo Jubilii yakinya nĩguo gĩgatuĩka gĩkagathũka, mũndũ ũcio agĩcoke gĩthaka kĩu kĩarĩ gĩake.
Ati na kama mtu hana atakayeikomboa, naye mwenyewe amepata mali na kujiona kuwa anayo ya kutosha kuikomboa, ndipo ataihesabu hiyo miaka ya kuuzwa kwake na kilichozidi kumrudishia huyo mtu aliyeinunua, naye atarejea milki yake. Kwa hivyo kama shamba iliuzwa milioni 5 na miaka imeenda kidogo, tunakaribia Jubilee na imebaki miaka chache, labda sasa hiyo shamba sasa sio ya milioni 5, labda sasa ni milioni 2. Unaweza enda upeane hiyo milioni 2 urudishiwe shamba yenu. Bwana apewe sifa. Kulingana na ile miaka imebaki Jubilee ifike. Ndipo na aihesabu hiyo miaka ya kuuzwa kwake na kilichozidi kumrudishia huyo mtu aliyeinunua, naye atairejea milki yake. Lakini asipoweza kujipatia mwenyewe, ndipo hiyo iliyouzwa itakaa mkononi mwake huyo aliyeinunua hata mwaka wa Jubilee, na katika Jubilee itatoka, naye atarejea milki yake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakati wa Jubilee atarudia milki yake. Tangazo itafanywa, yeye atasimama, ataenda mpaka kwa shamba yake na kusema nirudishie shamba. Bwana apewe sifa. Na of course yule pia alikuwa amefungwa ataamka na kusema niko huru. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakati huu wa Jubilee, kama kuna makosa ilikuwa imefanywa, it is time to correct. Bwana asifiwe. Ikiwa kuna kitu chochote kilikuwa kimepotea, ni wakati wa kukipata. Bwana apewe sifa. Na kama kuna mtu ambaye alikuwa sasa ni mtumwa, you are no longer a slave. You are no longer in poverty. Bwana apewe sifa. Na kile kilikuwa kimechukuliwa kutoka kwenu, sasa ni wakati kurudishwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Jubilee ilikuwa ni wakati wa Mungu kuwarudishia watoto wake kile chote kilikuwa kimepotea. Bwana asifiwe. Umefika ngapi? 28 tumemaliza. Aha. Kwa hivyo tunaona hakuna ardhi, familia ingekosa ardhi, na Waisraeli tumeambiwa kwamba ni wageni kwa nchi yao, na wakati wa Jubilee kila kizazi kinarudishiwa kile chote kilikuwa kimepotea. Bwana apewe sifa. Na tukiangalia hapo katika kitabu cha Luke 4, hebu sikia maneno ambayo Kristo alinena. Hebu tusome, tuingie hapo katika Luke 4. Soma 18. Luke 4:18 mpaka 19.
Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, nĩ ũndũ nĩanjitĩrĩirie maguta hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega.
Nĩandũmĩte menyithanie atĩ arĩa mohetwo nĩ mohorwo, ona atĩ arĩa atumumu nĩ megũcoka kuona, na njohorithie arĩa mahinyĩrĩirio, ningĩ hunjagĩrie ũhoro wa mwaka wa Mwathani o ũrĩa wĩkĩrĩtwo, ũrĩa wĩtĩkĩrĩtwo.
Haya, hebu soma mpaka 21.
Agĩcoka agĩkũnja ibuku, akĩrĩcokeria ndungata, agĩikara thĩ. Nao andũ othe arĩa maarĩ thunagogi makĩmũkũũrĩra maitho. Nake akĩrika kũmera atĩrĩ, ũhoro ũcio wandĩkĩtwo nĩwahingio o ũmũthĩ, mweiguĩra na matũ manyu.
Bwana asifiwe. Tunamsikia naye Kristo alipokuwa akinena, alipoanza kazi, alipewa chuo cha nabii Isaya, akafungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, na Yesu akasoma, Roho ya Bwana yu juu yangu. Anasoma maandiko ya Isaya. Bwana asifiwe. Roho ya Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, na kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliobarikiwa. Bwana asifiwe. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi na watu, na watu wote waliwamo katika sinagogi wamemkazia macho. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Bwana asifiwe. Yaani hiyo ambayo Isaya alikuwa amesema imetimia masikioni pa watu wote. Bwana asifiwe. Kumaanisha tangia wakati huo Yesu Kristo sasa ni mwaka wa kukubaliwa. Bwana asifiwe. Ambayo ataenda akitangazia wafungwa kwamba wako huru. Bwana asifiwe. Vipofu ya kwamba wanaweza kuona. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ameanza kutangazia watu freedom from that time. Bwana apewe sifa. Sababu ni mwaka wa kukubaliwa. Kwa hivyo tunaona kuwekwa huru kwa watu. Kwa hivyo kama dunia tumekuwa slaves miaka mingi wa dhambi, na tangu wakati huo tumeanza kuwekwa huru. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona Yesu Kristo akitangaza jambo ambayo inafanana kabisa na Jubilee. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati wa kufunguliwa kwa ulimwengu wote. Bwana apewe sifa. Wakati sasa tutatoka kutoka kwa utumwa, kutoka kwa ufungwa. Yeye ambaye ameishi akiwa kipofu aweze kuona. Yeye ameishi akiwa amefungiwa afunguliwe. Bwana asifiwe. Ati anasema it's the acceptable year of the Lord. Bwana apewe sifa. Wakati ilisemwa na Isaya, anasema sasa ndiyo imetimia. Bwana apewe sifa. Wakati huu ndio imetimia. Bwana apewe sifa. Kufunguliwa na kuwekwa huru kwa watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Na ndio Yesu alisema mbele ya umati, nao wakakasirika sababu ya kile alisema. Na hebu tuingie katika maandiko hayo Isaya alikuwa ameandika hapo, Isaya 61. Soma Isaya 61 kuanzia 2. Anzia 2.
Ona hunjagĩrie ũhoro wa mwaka ũrĩa Jehova akonania ũtugi wake, ona wa mũthenya ũrĩa wĩ hakuhĩ ũrĩa Ngai witũ akagera na ngero cia kwĩrĩhĩria. Ningĩ horagĩrie arĩa othe mena kĩeha.
Oh, sorry, anzia 2 1.
Atĩrĩrĩ, Roho wa Mwathani Jehova arĩ igũrũ rĩakwa, nĩ ũndũ Jehova nĩanjitĩrĩirie maguta hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Nĩandũmĩte ngohanie arĩa athuthĩku ngoro, na ngahunjanĩrie atĩ andũ arĩa mohetwo nĩ mohorwo, o nao arĩa mohetwo korokoro-inĩ ndĩmere atĩ nĩmahingũrĩirwo, o na hunjanagĩrie ũhoro wa mwaka ũrĩa Jehova akonania ũtugi wake, o na wa mũthenya ũrĩa wĩ hakuhĩ ũrĩa Ngai witũ akagera na ngero cia kwĩrĩhĩria. Ningĩ horagĩrie arĩa othe mena kĩeha, nao othe acio mena kĩeha ndĩmatuĩre gĩathĩ gĩa kũngana Kũu Zayuni, nĩguo amekĩre iremba mũtwe mũthenya ũrĩa ithenya rĩa mũhu, ona amanine kĩeha na ũndũ wa kũmaitĩrĩria maguta ma gĩkeno, ona amehererie ngoro nditũ na ũndũ wa kũmahumba nguo njega ya rũgoco, nĩgetha metagwo mĩtĩ ya ũthingu ĩrĩa ĩhandĩtwo nĩ Jehova nĩgetha agocagwo. Nao nĩmagaka kũndũ kũrĩa gũtũire gũkirĩte ihoro kuma o tene, na macokererie kũndũ kũrĩa gũtũire kwanangĩkĩte kuma agu na agu, na macokererie matũũra marĩa matũire makirĩte ihoru handũ ha njiarwa nyingĩ. Nacio ndũrĩrĩ nĩikarahũka irĩithie ndũũru cianyu cia mbũri, nao andũ a kũngĩ matuĩke amũcimbĩri ona amũceheri mĩthabibũ yanyu. No rĩrĩ, inyuĩ mũgetagwo athĩnjĩri Ngai a Jehova, nao andũ mamwĩtage atungatĩri Ngai witũ. Inyuĩ-rĩ, nĩ kũrĩa mũkarĩaga ũtonga wa ndũrĩrĩ, na mũikarage mũgacĩire nĩ ũndũ wa kũrigia na maũndũ macio mao me riri. Na inyuĩ tondũ wa ũrĩa mwanaconorithio, mũkarĩhĩrio maita merĩ. Ningĩ ithenya rĩa thoni icio cianyu nĩmũgakenera igai rĩanyu. Tondũ ũcio rĩrĩa magakorwo marĩ o kũu bũrũri wao-rĩ, makaheo igai rĩao maita merĩ, na magĩe na gĩkeno gĩtagathira tene na tene. Nĩ ũndũ niĩ Jehova nyendaga ũhoro wa gũtuanĩra ciira na kĩhooto, ngathũũra ũtunyani wa ungumania, na niĩ nĩngamarĩha irĩhi rĩao na ma, na ndĩkanĩre nao kĩrĩkanĩro gĩa tene na tene. Nayo mbeũ yao nĩĩkagĩa igweta ndũrĩrĩ-inĩ, o na njiarwa ciao ciĩkĩrĩrwo nĩ andũ. Mũndũ o wothe ũrĩa ũkamona-rĩ, nĩagetĩkĩra atĩ nĩo rũciaro rũrĩa rũrathimĩtwo nĩ Jehova.
Amen. Bwana apewe sifa. Ati roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Bwana apewe sifa. Kuwaagizia hao waliao katika Zayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Nao watajenga mahali pakale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani. Watatengeneza mji iliyoharibiwa, mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi. Na wageni watasimama na kulisha makundi yenu, na watu wa kabila nyingine watakuwa wakulima wenu na watunzaji wa mizabibu yenu. Bali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana, watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu. Mtakula utajiri wa mataifa na kujisifia utukufu wao. Badala ya aibu yenu mtapata maradufu, na badala ya fedheha wataifurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele. Maana mimi Bwana naipenda hukumu na haki, nachukia wivi na uovu. Nami nitawalipa malipo katika kweli. Nitaagana nao agano la milele, na kizazi chao kitajulikana katika mataifa, na uzao wao katika kabila za watu. Wote wawaonao watakiri ya kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona Bwana kwa watu wake ni baraka, utaka kuwabariki. Bwana asifiwe. Wana wa Israel tunaona mipango ya Mungu ni kuwabariki. Anawapatia Jubilee. Hawapatii Jubilee awatese wakae miaka 2 bila chakula. Anasema still nitawabariki. Just follow what I'm telling you. Bwana asifiwe. Kile nawaambia fanyeni, mtabarikiwa. Bwana asifiwe. Nitaamuru baraka itakuja, mtakula mwaka wa 7, mwaka wa 8, mwaka wa 9 mkingojea mavuno ya mwaka wa 8. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Bwana anawaambia ya kwamba wakifuata vile anasema, Watakaa kwa nchi yao salama, watakaa kwa nchi yao, watakula na watashiba. Bwana asifiwe. Kwa hivyo it is all good promises, na tena anawapatia hii Jubilee sababu anajua kuna watu watakuja na kunyang'anya wengine. Kuna tajiri atakuja na kukuambia hebu niuzie hii shamba, umpatie, familia yako ibaki ikilia. Wewe ufurahie pesa siku chache, ATM umalize yote, familia yako ibaki ikilia. Bwana anajua watu watafanya makosa, and for that ana protect nchi hiyo yote.
Amen.
Bwana asifiwe. Mpaka anawapatia sheria watafuata ili kuprotect, ili kama niliwabarikia na hii mubaki mumebarikiwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona mipango ya Mungu kwa watu wake ni kuwabariki. But Israel walifanya nini? Bwana asifiwe. Imagine hata after kuambiwa hivi waliambiwa, these people hawakufuata. Bwana asifiwe. Miaka ilienda na wakakataa kucelebrate. Bwana asifiwe. Hawakuwa wanaachilia nchi ipumzike. Bwana asifiwe. Hawakuwa wanafuata vile Mungu amewaambia. Kumbuka vita bado zinakuja na watu wa Mungu wanarudi kwa Mungu kumuomba, tusaidie, tufanyie. But alikuwa ashawaambia mtakaa kwa usalama kwa hiyo nchi, mtakula na kushiba. Kwa hivyo hizi drought tunaona baadaye. Kule wakati tuliona watu wakila, yaani kuna njaa Israel mpaka watu wanalia. All that haikuwa ifanyike kama watakaa kama mapenzi ya Mungu. Sababu ahadi ya Mungu kwao ni kwamba mkifanya hivi mtakula kwa hii nchi, itazaa. Bwana asifiwe. Kutakuwa na usalama mahala pale, mtakula na kushiba. Kwa hivyo according to hiyo neno Mungu aliwanenea, ameshawabariki watu wake. Bwana asifiwe. Lakini mwanadamu ni nani? Mwaka utafika wa saba, uangalie uone mwaka hii yote bila kazi. Naweza pata ka profit kidogo, ni uzauze, naye jirani aone na wewe unauza, naye auze, mwingine tena, hivyo biashara ziendelee. Sababu watu waliendelea na biashara. Bwana asifiwe. Hawakushika vile Mungu alisema, waliendelea kufanya biashara zao, waliendelea kukaa kama vile wao wanataka. Bwana asifiwe. They did not observe hiyo siku ya Jubilee. Bwana asifiwe. Miaka ikaenda, miaka ikaenda, miaka ikaenda, mpaka ikafika mahali hata wakati wa Jeremiah wakaambiwa, sababu mmekosa kucelebrate hizo miaka, na zikahesabiwa zikaonekana ni Jubilee 70 wamekosa. Bwana asifiwe. 70 Jubilees, yani after 50 years hamkucelebrate, after another 50 years 70 zikapita, mpaka wakaambiwa sasa mtachukuliwa mateka nchi yote, mtaenda Babylon, kule mtakaa 70 years. Na hiyo 70 years ni kuruhusu hii nchi iwe na miaka 70 ya Sabato ambayo mlikataa kuipatia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo walikuwa kae kule mpaka hata Danieli wakati mmoja akalia akasema, ndio nimesoma kwa maandiko vile Mungu ulikuwa umeambia tufanye, lakini watu hawakufanya. Akamlilia Mungu, but at the same time alikuwa anajua wao ndio wamekosea. Ukisoma kwa Daniel 9 utasikia kilio cha Danieli. Bwana asifiwe. Akiambia Mungu vile tumekosea, sisi ndio tumefanya hivyo. Bwana asifiwe. Tumekosa kufanya vile ulisema kupitia mtumishi wako Musa. Bwana apewe sifa. Tumekosa kufanya vile. Na kwa hivyo alielewa kwa nini wako kule Babylon. Bwana asifiwe. Na hata tunakumbuka Bishop pia akihubiri last Sunday kuhusu wao kuambiwa mtakaa kule, lakini just kaeni huko, kubalini kukaa huko, nitawabariki hata mkiwa huko. Bwana asifiwe. But kile alisema mpaka itimie, nchi iwe na siku zake za Sabato. Bwana apewe sifa. Mwanadamu hawakufuata. Na hivyo ndivyo wengi wetu tulivyo. Jesus ametupatia njia yake, but still kuna uwerevu wetu uingia na tunaona tunaweza na uwerevu wetu. Bwana asifiwe. But tukifuata vile ametuambia, je, what happens? Hebu tujaribu ndugu na dada, for once tufuate vile Mungu anasema na tuone matunda yake. Bwana asifiwe. Sababu sisi tu ndio huambiwa tunapiga makofi, yeah, amen. Then a few days later bado tunaenda kinyume na vile Mungu alisema. Alafu mambo ikiharibika bado tunarudi kwa Mungu, Bwana, ona mambo yangu vile imekaa. Bwana asifiwe. Imagine hata wakati huo Israel wanapigwa, Chinese wanakuja wanawapiga, temple linabomolewa. Bwana apewe sifa. Mambo haya yote yakiendelea, labda kuna mtu angekaa mahali anaangalia anasema, Mungu, kwa nini umeachilia Israel? Bwana asifiwe. Kwa nini umetuacha? Mbona ulikuwa pamoja nasi sasa hauko pamoja nasi? But ukirudi nyuma utaona mliambiwa mfuate Sabato.
Hamkufuata. Bwana asifiwe. Na sasa imefika mahali muondolewe ili nchi ipate sabato yake. Na next time tutapokuwa tukisoma tuingie katika Leviticus 26, tutaona Mungu bado aliambia Musa hivi, hawa watu wasipofuata kile nawaambia hii miaka ya Jubilee, nitawaacha wachukuliwe. Bwana asifiwe. Yaani hata Musa alikuwa ashaambiwa, so they knew tusipofanya hii itafanyika, but still wakaendelea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndugu na dada, tujue kwamba mapenzi ya Mungu juu yetu ni mema. Mafikira yake juu ya watu wake ni mema. Bwana asifiwe. Baraka ndiyo huwa ametufikiria, lakini sisi huharibu mambo mingi ambayo Mungu ametupatia. Bwana asifiwe. Kwa nini? Sababu ya uwerevu wetu, kujua kwetu. Bwana asifiwe. Let us hebu tu rely na kile amesema tufuate. Bwana apewe sifa. Na tuone nini atatutendea kama tutakaa kama mapenzi yake. Bwana asifiwe. Sababu yeye ni mwaminifu. In fact, hata Danieli alisema jambo moja. Ndio sababu katika hiyo kilio chake pale 9 alisema it is, yani alielewa kwamba Mungu ni righteous. Na sababu ya wao kuchukuliwa kupeleka huko ni sababu Mungu ni righteous. Bwana asifiwe. Kile alisema lazima atimize. Bwana apewe sifa. Yeye hakuhesabu kwa nini unatupiga umetuacha. Alisema ni sababu ya righteousness yake ndio hii imetendeka. Because kama alisema atatenda lazima atatenda. Bwana apewe sifa. So he understood it is because Mungu ni righteous. Kama amesema nitakufanyia hivi ukifanya hivi, hivyo ndiye atafanya. Bwana asifiwe. Hebu imagine umeenda kwa Mungu na kusema ona tumekamilisha ile kazi umetenda, umetuambia. Ona vile yeye alijibu wana wa Israel hata kutoka juu anawapatia sign ya kwamba nimepokea kazi yenu. Bwana asifiwe. Mungu ni mwaminifu ndugu na dada. Sisi ndio usahau, yeye asahau. Na kila neno yeye amenena sio kama neno lako. Yeye kile amesema inaweza baki hata watoto wako washinde wakijiuliza kwa nini hii jambo haibadiliki, na ni kile Mungu alisema. Bwana apewe sifa. Na wana wa Israel vile wanaambiwa, lakini ilifika mahali walikosa kutii Mungu wao. Bwana asifiwe. Na kilio kingi kimeingia Israel, sio kwa sababu Mungu sio sababu Mungu alitaka wapitie hiyo ati anawajaribu. Hapana. Ni sababu kwingi walikataa kufuata vile Mungu aliwaambia. Bwana asifiwe. Many times walikosa. Hata ilikuwa inabidi mfalme arudi kwa vitabu aangalie, kwani tuliambiwa nini? Alafu akisoma anaona haya, tulikuwa tushakatazwa kuweka hizi masanamu, tulikatazwa hii na hii na hii. Mfalme anapeana order, hebu angusheni hizo zote. And after that wanaanza kuona baraka kwa nchi yao. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tujue Mungu ni mwaminifu. Hiyo kitabu ni ndefu, hatutafika mpaka mwisho, acha nitafika hapo kwa leo, but tutaendelea in our next session. Tuko just karibu kumaliza Leviticus, Mungu akiwanenea akiwa pale mlima Sinai. Tafika hapo kwa leo ndugu na dada, na Bwana anawabariki.